Na tunawaonya kama mko nyuma ya Chadema kutaka kufadhili maandamano haya, tunafuatilia sisi wanaharakati tunafuatilia. Tukigundua kwamba mko nyuma ya hiki chama kufanikisha ajenda ya maandamano haya, sisi tutachukua hatua na sisi kama raia. Sisi sio serikali, serikali inafanya mambo yake huko. Mimi kama mwanaharakati huru nitaongoza maandamano ya kushinikiza nyinyi nchi za Ulaya tuwafukuze nchini kama msipojiheshimu. Mataifa yote ya jirani haya na hata duniani wanakuja kujifunza hapa baadhi ya mambo ya ulinzi na usalama. Amani hii ilitokana na nini? Ni kwa sababu Mngoni anaenda kuishi kwa Wajita, Wajita wanaishi kwa Wasukuma, Wasukuma wanaishi kwa Wanyamwezi, Wanyamwezi wanaishi kwa Waluguru. Hiyo ilitengenezwa. Kenya haikuwepo hiyo. Hata ukienda kule Uganda haikuwepo hiyo. Watu wanabaguana kwa makabila yao. Tanzania hamna hiyo. Sasa ajenda yetu ni kwamba Watanzania wenzangu, msikubali kabisa 100% kushawishiwa na Chadema kwamba mwanze kuandamana kwa sababu ya tukio hili moja. Haya ni matukio yapo, tunayapinga, ni mabaya kabisa. Haya, hakuna mtu anaweza kufurahia haya matukio ya mauaji na utekaji, lakini ndio maana tukawa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Rais kaishaagiza ripoti ipelekwe haraka, subirini ripoti hiyo. Hatuto kubali sijui Scotland Yard sijui nani sijui, hakuna hiyo. Hili ni taifa huru linalojitegemea, lina uhuru wake, lina matakwa yake, lina mahitaji yake, lina taratibu zake. Scotland Yard hao waende huko, waende wakachunguze huko huko Uingereza, wakachunguze mambo yao ambako watu wanapigwa marisasi kila siku. Yaani sisi tupate matatizo halafu tuwaite wao ndio waje watutatulie tatizo letu. Imefikia kipindi sasa katika nchi za Afrika tubadilike kama nchi, kama taifa, lazima tubadilike. Tuwe na dhana ya kujitegemea katika kila jambo. Kwenye ulinzi tunashirikiana nao, kwenye vyakula tunashirikiana nao, lakini si 100%. Tunashirikiana nao kama dunia inavyotaka kwamba tushirikiane kisiasa, kiuchumi na mambo mengine, lakini sio kushirikiana kuja kuiweka nchi yetu uchi. Ukileta Scotland Yard hapa, maanake wanataka kujua majeshi yetu yanafanya kazi vipi, majeshi yetu yanaingiaje, yana utaratibu gani kwenye upande wa bahari, yana utaratibu gani kwenye upande wa anga, yana utaratibu gani. Sisi hatuwezi kukaribisha watu ambao sio wazawa na hatuwajui kuja kuchunguza katika nchi hii. Mbowe kama anawataka Scotland Yard waje, yeye awalete yeye kama yeye, wachunguze tatizo na tukio la Chacha Wangwe Singo yule aliyofia gesti. Hawa jamaa waje wachunguze kifo cha Chacha Wangwe, sio kuchunguza kifo cha Ali Kibao. Ali Kibao ni Mtanzania kama Watanzania wengine, tumesikitishwa na hilo tatizo, lakini haingii akilini kwamba tuwaite Scotland Yard kuja kuchunguza matukio kama haya. Hivi mimi nikishauri vyombo vya habari kwamba wajaribu kufuatilia kwa nini haya. Na moja ya kitu tunachowashauri wakachunguze mpaka vyombo, mpaka vyama vya siasa. Hiyo taarifa hiyo iingie kwenye vyama vya siasa, Chadema kikiwemo na vyama vingine. Sisi mimi kama mwanaharakati nashauri. Sasa hauwezi ukasema kwamba sisi tunaweza tukuendeshwa na Marekani. Marekani ni mhalifu namba 1 wa dunia. Marekani ndo analeta vita yote ya dunia hii, anavuruga dunia. Mimi nasema najitoa muhanga kwa ajili yenu. Marekani ndiye anayevuruga dunia hii kisiasa, kiuchumi. Na tuna mfano wa Muammar Gaddafi. Ukienda Libya pale, wale watu wale walikuwa wanapewa mafuta bure, wanapewa pesa ya kuolea bure, wanapewa pesa ya kula bure. Marekani akaingia pale na nchi hizi, kuna mataifa kama 8 yamejiorozesha hapa ambayo eti wanatutaka sisi kama taifa tufanye uchunguzi. Kitu ambacho mimi nawaomba haya mataifa, kabla hawajatutaka sisi tufanye uchunguzi wa matatizo yetu, wakajichunguze wao wenyewe kwanza. Kwa nini Muammar Gaddafi alikufa? Na Muammar Gaddafi alikufa wakaharibu nchi ya Libya. Leo hii Libya haina amani, wanafia kwenye mabahari huko Atlantic, wanakufa wananchi wa Libya, wanajuta kwa nini walishiriki kumuua Muammar Gaddafi. Na aliyeshiriki kuchochea alikuwa ni Mwafrika mwenzetu yule Barack Obama, yule alikuwa anatokea Kenya hapo upande wa mamake, si babake nafikiri, babake. Unaenda unamuondoa Mwafrika mwenzako. Leo Libya haikaliki.
Somalia pale kuna bahari kubwa pale, kuna mafuta yanapitishwa pale ya wizi ya nini, wanaiba mafuta kwenye ile bahari Marekani na manchi mengine haya. Wanachukua mafuta kwenye hiyo bahari wanapitisha masilaha hapo, kwa sababu ndio maana Somalia haikaliki. Ukija Kongo DRC. Kongo DRC ni taifa pekee ambalo bado lina rasilimali nyingi sana. Lina rasilimali nyingi sana pale Kongo DRC. Ina misitu mikubwa, wameweka vita ambayo haiishi pale. Wanachukua dhahabu, wanachukua rasilimali mengi ya DRC Congo. Na mimi nasikitika kwa nini viongozi wa DRC Congo wanalala usingizi mpaka leo. Fukuza wale UN wale. Fukuza. Lete majeshi ya Kiafrika pale yakae hata kama miaka 50. Ni heri mali ya Kongo ichukuliwe na Afrika wenyewe, sio wale wazungu. Peleka majeshi ya wenzetu pale. Angalia Palestina. Hizi nchi za Ulaya leo zimetoa tamko, wanasema kwamba wanaitaka serikali ya Tanzania kufanya uchunguzi huru. Uchunguzi gani huru? Mbona muende kufanya Palestina? Mbona mwambii Marekani na Israeli waache kuishambulia Palestina? Ile Gaza inaangamia. Wapalestina ni binadamu kama sisi. Wapalestina ni watu. Wapalestina wana haki zote za msingi za kuishi kama binadamu. Leo pale Gaza watu wanakufa, watoto wadogo, wakina mama wajawazito. Kwa hiyo moja ya ushauri wangu kwa nchi za Ulaya, nendeni mkamshauri Israeli na Marekani waache kuwaua wale wa Palestina ambao wana hatia. Wanakufa pale. Kuna Palestina pale wanakufa tu. Ukienda Yemen pale, Yemen imegawanyika kwa sababu ya rasilimali zake. Leo kuna serikali mbili kama sio tatu pale Yemen. Nyinyi mnataka si Tanzania mtupangie cha kufanya sisi. Nendeni mkashauri kwanza kule. Nchi za Ulaya leo mnapigana na Russia. Russia yuko pale Ukraine. Nendeni mkamshauri Russia atoke pale Ukraine. Nendeni mshaurini Putin atoke pale. Wananchi wa Ukraine wana tatizo gani? Wanakosa gani? Washaurini kwanza wale watoke kule. Hauwezi kuja kutushauri sisi kwamba Tanzania fanyeni uchunguzi huru wakati kuna mataifa ya watu hawalali usingizi, wanateseka. Afrika ya Kati wanateseka. Afrika hii kuna watu hawali hata mlo mmoja kwa siku. Wanaishi kwa mabomu, wanasikia mabomu masaa 24. Leo unataka sisi Tanzania utushinikize, na tunawaonya kama mko nyuma ya Chadema kutaka kufadhili maandamano haya, tunafuatilia sisi wanaharakati tunafuatilia. Tukigundua kwamba mko nyuma ya hiki chama kufanikisha ajenda ya maandamano haya, sisi tutachukua hatua na sisi kama raia. Sisi sio serikali, serikali inafanya mambo yake huko. Mimi kama mwanaharakati huru nitaongoza maandamano ya kushinikiza nyinyi nchi za Ulaya tuwafukuze nchini kama msipojiheshimu. Hii ni nchi huru, hili ni taifa huru. Hatuwezi kuendeshwa na mataifa. Tunaheshimu sana mahusiano yenu na sisi, kwa sababu mahusiano haya yapo kihistoria. Baba wa taifa aliyatengeneza kihistoria, tunayaheshimu. Tunawaheshimu wa Marekani kwa sababu urafiki wa John F. Kennedy na Mwalimu Nyerere upo na hakuna mtu anayeudharau hata kidogo. Tunaheshimu sana, lakini mkija na ajenda yenu ya kutaka kuwatumia sijui wa Masai, kutumia sijui vyama vya upinzani kuleta migogoro katika nchi yetu, hatutakubali. Ulaya na Tanzania ni marafiki wakubwa sana, lakini lazima muheshimu pia kwamba hili ni taifa huru. Hatuwezi tukakubali kwamba nyinyi mje mtupangie mnachotaka nyie, kwamba sasa Tanzania fanyeni hichi, fanyeni hichi, wakati sisi ni taifa huru. Tuna taratibu zetu, tuna katibu yetu, tuna katiba yetu, tuna sheria zetu, tuna kanuni zetu zinazotufanya tuishi kama nyinyi mnavyoishi huko Ulaya huko. Tunaheshimu sana mahusiano yenu nyinyi kama nchi za Ulaya na Tanzania. Tunaheshimu sana mahusiano yenu kama Marekani na Tanzania, lakini msivuke mipaka. Tupo watu tunaojielewa. Yaani mimi ni zaidi ya Gaddafi. Mimi hapa mwanaharakati huru ni zaidi ya Gaddafi. Na mimi imani yangu ni kwamba kuna siku moja Waafrika tutajitegemea, tutakuwa na sarafu yetu wenyewe, tutakuwa na mafuta yetu wenyewe, tutakuwa na chakula chetu wenyewe. Msibabaishe bana. Hii ni nchi huru kabisa. Nyinyi mko hapa kama mabalozi, mko hapa kuhakikisha kwamba mnatengeneza mahusiano mazuri, mnadumisha mahusiano yenu. Tunawaheshimu sana kwa hilo, lakini sio kuwa hapa kutaka kutushinikiza kwamba fanyeni 1 2 3. Hii ni nchi. Tulipata uhuru sisi, tuna miaka zaidi ya 60 plus. Mwalimu Nyerere alipambana akatuachia taifa hili. Sasa sisi kama wazawa wa taifa hili halali kabisa, hatutokubali taifa letu ligawanyike kwa sababu ya matukio madogo madogo haya, ingawa ni mabaya, tugawanyike kwa sababu ya mashinikizo ya mataifa ya Ulaya, hatutokubali hata kidogo. Kwa hiyo mimi, ndugu wa Tanzania wenzangu, wakati namaliza, Na waombeni sana na kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, tulinde amani yetu, tuheshimu amani yetu, kwa sababu hakuna nchi ambayo tunaweza tukakimbilia. Tanzania ndio nchi pekee ambayo utazikwa hapa, na wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kuwa moja, inaendelea kuwa na umoja na mshikamano, na kusitokee na mtu yoyote ambaye anaweza kuleta tishio lolote la kutugawa. Tishio lolote la kutugawa halitokuwa na kitu cha maana kwa maslahi ya maisha yetu na kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo lazima kama Watanzania mtafakari ujumbe wa Freeman Mbowe, mtafakari ujumbe wa Tundu Lissu, mtafakari ujumbe wa Chadema kwa ujumla. Unalenga nini? Unataka kutugawa sisi kama taifa? Ama ni kweli wako serious wanazungumzia haya mambo ya utekaji? Kwa sababu kama ni matukio ya utekaji hata kwenye chama chao kule pia yamewahi kutokea, yapo. Kwa hiyo utafakari na matukio haya, ndugu wa Tanzania wenzangu, ya awamu ya kwanza yalikuwepo, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka sasa ni taratibu tu. Hata Marekani yako, hata Uingereza yako, ambako Mbowe anataka Scotland Yard waje hapa, yako mauaji haya yako. Lakini wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba raia wake wanakuwa salama. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba mambo haya hayatokei na wanalinda raia wake. Serikali inafanya kwa kiwango chake. Inapotokea madhaifu na madogo madogo haya, yani madhaifu haya yasitumike kutaka kutugawa sisi kama nchi, yasitumike kutaka kutugawa sisi kama taifa. Kwa hiyo mimi nawashauri sana ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tuishi kama tulivyozoea. Umoja na mshikamano ndio iwe ngao yetu na nguzo yetu. Matukio haya ya utekaji na mauaji tuyapinge, sio mazuri na hayatakiwi, lakini yasitumike kutugawa, na tukio la Ali Mohamed Kibao lisiwe tukio la kutugawa sisi tuanze kugawanyika na kutengana kwa sababu ya tukio hilo moja. Mimi nawapa pole sana familia ya Ali Mohamed Kibao na Watanzania wote, hata Deodatus Sisoka ambaye sasa hivi hajulikani alipo, na wanachadema wote, na naamini wapo hata wana CCM wengine pia na vyama vingine vya siasa, sio Chadema tu. Mimi naamini hivyo kwamba matatizo haya yapo, lakini pia lazima tujue kwamba kuna mwingiliano ni mkubwa sana katika nchi yetu sasa. Manchi mengi yanaingia hapa, watalii wanaingia hapa, makabila mengi yanaingia hapa. Sasa tusimhukumu kiongozi wetu wa nchi kwa matukio kama haya mpaka unafikia kusema kwamba tuandamane. Narudia tena, Mbowe must go. Hakuna maandamano Tanzania, hakuna Scotland Yard Tanzania. Tanzania ni yetu sote na tutailinda kwa nguvu zote. Na hapa naahidi kwamba nitailinda Tanzania, nitaitetea Tanzania kwa nguvu zote, kwa afya yote na kwa uwezo wangu wote. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mbowe must go. Asanteni.